Imekwisha anza kati ya Yanga na Azam. Si Yanga wala Azam ambaye tayari imekwishaona lango la mwenzake mpaka hivi sasa. Shughuli ndio inataraji. Bila shaka mioyo ya wapenzi wa kandanda hivi sasa iko juu. Mimi ni Hassan Hemedi Mvula, mwenzangu ni Florian Loima Mkaijaje. Tuko tayari kabisa kuweza kuletea maelezo ya mchezo huu hadi pale zitakapotimu dakika 9. Mpira moja mrefu na kula gol!
Kijana kutoka Burundi, zamani akicheza Athletic, akahamia Simba. Simba wakasema kiwango si barabara, ameendelea kutikisa. Goli 20 za ligi kuu, anafunga goli pia katika mchezo huu, goli lake la pili katika mashindano haya. Goli lingine alifunga dhidi ya Coastal Union katika nusu fainali. Uliwekwa mpira ule na kagonga kichwa maridadi wakati mlinda lango Juma Abdul huyu ni mtu wa cross, hata kule Misri wanamfahamu. Aliweka mpira mzuri na walinzi wakawa kama vile wachezaji watatu, Mudathir, Agrey Morris, wote walikuwa kama wanashangaa shangaa hivi. Tambwe akaambia mimi siwezi kushangaa, akatumbukiza mpira ndani ya nyavu. 1-0.
Aliruka katikati ya mlinda mlango na mlinzi, alicheza ile Jihad, amekuja na staili ya kiduku swaga, pengine ndio maandalizi ya michuano ile ya kombe lile la pandisha tena. Angalia John Bocco, pandisha mpira unakwenda nje kule, inakuwa ni goal kick.
Ni kama alitaka kufanya alivyofanya katika mchezo uliopita wa ligi kuu, pale ambapo alituliza mpira kifuani na kufunga, na amekuwa akifunga. Himid Mao alimtangulizia, akaweka kifuani ndani ya boksi, akaweka mpira ukawa umepaa juu. Kumbuka ameshafunga magoli 12 dhidi ya Yanga katika michezo mbalimbali ambayo Azam amekutana na Yanga, lakini hii
Ameingia Didier Kavumbagu, ametoka John Raphael Bocco. Nadhani yani mabadiliko sahihi yanaweza kaisaidia Azam.
ametoka mshambuliaji, ameingia mshambuliaji, tunamjua kwamba
Haya, cheza bado anarejesha mpira huku, anaangalia tena chezo inatolewa mpira. Bila shaka anapigania namba kwa muda mrefu. Hata kule bado anacheza mpira huku, jaza tena mpira kule, goal!
sasa mambo ni magumu kwa Azam. Ulikuwa ni mpira ambao unaonekana kama vile ni hauna madhara makubwa, pembeni upande wa kulia ukaingizwa ndani. Kwa hiyo kama vile Azam walikuwa kama vile wako kwenye vyumba vya kupumzika, wanafungwa goli la pili. Kwa hakika hali sasa itakuwa ni ngumu. Walipeleka mpira ambao unaweza ukaita ni mwepesi mwepesi hivi kidogo, ukapigwa Tambwe mbele ya walinzi wawili na mwingine watatu akiwa nyuma. Kwa hakika si aina ya ulinzi unayoitarajia kwa timu kama Azam. Wachezaji watatu muda wote, Agrey Morris yuko pale pale. Kwa kweli wakijiangalia wanajua kwamba wameangusha timu yao, na matokeo yasipokuwa mazuri watabakia kwamba wanajilaumu. Hali ni ngumu.
Abdalla Heri alijaribu kukaribia kugusa ule mpira ukawa umempoteza Aishi.
Sasa simuelewi Mgiraneza alikuwa,
Hamis Tambwe ndiye aliyefunga bao katika dakika 47. Peleka tena, cheza kule, goal! Didier Kavumbagu, bila shaka kile alichokuwa anakielekeza pale akiwa kwenye benchi ndicho alichokwenda kukifanya. Anaipatia Azam bao la kwanza.
na hili ni jambo ambalo mpira ule uliwekwa Singano akauweka, na unaona utulivu aliokuwa nao, akutaka kuupiga kwa mguu. Mpira ulivyofika kifuani akauweka kifuani, anaona kwamba yuko nafasi nzuri na akaweka na kuirejesha mchezoni mapema. Azam sasa wanadaiwa goli moja baada ya kuonekana kwamba magoli
Bingwa zinaanza kuonekana.
wanaona kwamba mambo yana karibia karibia.
Taban Kamusoko, Taban peleka na jaza kule, goal!
3-1. Sasa Yanga wanaona ubingwa wanao. Kocha wao naye Hans van Prohim anaona ni kama wamemaliza kazi. Deus Kaseke, kijana akitokea Mbeya City kule, akimfuata mwalimu wake Yeye akitangulia kwa hakika. Deus Kaseke anajulikana kwa kupiga cross nyingi kutokea upande wa kushoto. Mara hii aliingia katikati Simon Msuva, Deus Kaseke bila ajizi, 3-1.
Ni dhahiri kwamba lilikuwa linaonekana kuwa ni bao kulingana na aina ya 1-2-1-2 walizocheza Yanga. Unaona kabisa kwamba walikuwa wanalikaribia lile lango, na ni bao la tatu ambapo katika dakika ya 81 jahazi la timu ya Azam linazidi kuzama, ya Yanga wakipeperusha bendera ya hii ndio kusema kwamba mwaka wa neema, dalili huanza kuonekana mapema tu kwa mvua zinaanza mafizikia ya
Au masomo magumu.
pandisha mpira mmoja kule Nadir Halubu. Wapo watu wanadhani kuwa waamuzi hawana kazi nyingine zaidi ya uamuzi ya.
Na lakini ukisema masomo magumu wengine wanajua.
Na mpira umekwisha. Yanga mabingwa wa kombe la Azam Sports Federation mwaka 2016 wanaweka kibindoni kombe na thamani ya pesa ya shilingi milioni 50.
Na mashabiki wana furaha, walikuwa na furaha pia majuma machache yaliyopita kuchukua ubingwa wa
Imekwisha anza kati ya Yanga na Azam. Si Yanga wala Azam ambaye tayari imekwishaona lango la mwenzake mpaka hivi sasa, shughuli ndio inataraji. Bila shaka mioyo ya wapenzi wa kandanda hivi sasa iko juu. Mimi ni Hassan Hemedi Mvula, mwenzangu ni Florian Loima Mkaijaje. Tuko tayari kabisa kuweza kuletea maelezo ya mchezo huu hadi pale zitakapotimu dakika 9. Mpira moja mrefu na kula gol!
kijana kutoka Burundi, zamani akicheza Athletic akahamia Simba. Simba wakasema kiwango si barabara, ameendelea kutikisa. Goli 20 za ligi kuu, anafunga goli pia katika mchezo huu, goli lake la pili katika mashindano haya. Goli lingine alifunga dhidi ya Coastal Union katika nusu fainali. Uliwekwa mpira ule na ukapigwa Tambwe mbele ya walinzi wawili na mwingine watatu akiwa nyuma. Kwa hakika si aina ya ulinzi unayotarajia kwa timu kama Azam. Wachezaji watatu muda wote, Agrey Morris yuko pale pale. Kwa kweli wakijiangalia wanajua kwamba wameangusha timu yao, na matokeo yasipokuwa mazuri watabakia kwamba wanajilaumu. Hali ni ngumu.
Abdalla Heri alijaribu kukaribia kugusa ule mpira ukawa umempoteza Aishi.
Sasa simuelewi Mgilaneza alikuwa,
Hamis Tambwe ndiye aliyefunga bao katika dakika 47. Peleka tena, cheza kule. Goal! Didier Kavumbagu, bila shaka kile alichokuwa anakielekeza pale akiwa kwenye benchi ndicho alichokwenda kukifanya. Anaipatia Azam bao la kwanza.
na hili ni jambo ambalo mpira ule uliwekwa Singano dhidi ya Yanga katika michezo mbalimbali ambayo Azam amekutana na Yanga, lakini hii
Ameingia Didier Kavumbagu, ametoka John Raphael Bocco. Nadhani yani mabadiliko sahihi yanaweza kaisaidia Azam.
ametoka mshambuliaji ameingia mshambuliaji, tunamjua kwamba
Haya, cheza bado anarejesha mpira huku, anaangalia tena chezo inatolewa mpira. Bila shaka anapigania namba kwa muda mrefu. Hata kule bado anacheza mpira huku, jaza tena mpira kule, gol!
sasa mambo ni magumu kwa Azam. Ulikuwa ni mpira ambao unaonekana kama vile ni hauna madhara makubwa, pembeni upande wa kulia ukaingizwa ndani. Kwa hiyo kama vile Azam walikuwa kama vile wako kwenye vyumba vya kupumzika, wanafungwa goli la pili. Kwa hakika hali sasa itakuwa ni ngumu. Walipeleka mpira ambao unaweza ukaita ni mwepesi mwepesi hivi kidogo, akagonga kichwa maridadi wakati mlinda lango Juma Abdul huyu ni mtu wa cross, hata kule Misri wanamfahamu. Aliweka mpira mzuri na walinzi wakawa kama vile wachezaji watatu, Mudathir, Agrey Morris, wote walikuwa kama wanashangaa shangaa hivi. Tambwe akaambia mimi siwezi kushangaa, akatumbukiza mpira ndani ya nyavu. 1-0.
Aliruka katikati ya mlinda mlango na mlinzi, alicheza ile Jihad, amekuja na staili ya kiduku swaga, pengine ndio maandalizi ya michuano ile ya kombe lile la pandisha tena. Angalia John Bocco, Pandisha mpira unakwenda nje kule, inakuwa ni goal kick.
Ni kama alitaka kufanya alivyofanya katika mchezo uliopita wa ligi kuu, pale ambapo alituliza mpira kifuani na kufunga, na amekuwa akifunga. Himid Mao alimtangulizia, akaweka kifuani ndani ya boksi, akaweka mpira ukawa umepaa juu. Kumbuka ameshafunga magoli 12, akaweka, na unaona utulivu aliokuwa nao, akutaka kuupiga kwa mguu, mpira ulivyofika kifuani akauweka kifuani, anaona kwamba yuko nafasi nzuri na akaweka na kuirejesha mchezoni mapema. Azam sasa wanadaiwa goli moja baada ya kuonekana kwamba magoli
Bingwa zinaanza kuonekana.
wanaona kwamba mambo yana karibia karibia.
Ya Taban Kamusoko, Taban peleka na jaza kule, goal!
3-1. Sasa Yanga wanaona ubingwa wanao. Kocha wao naye Hans van Prohim anaona ni kama wamemaliza kazi. Deus Kaseke, kijana akitokea Mbeya City kule, akimfuata mwalimu wake, yeye akitangulia. Kwa hakika Deus Kaseke anajulikana kwa kupiga